Kwa hivyo tunaambia wakora, uko kule kwa estate, unasumbua wananchi kwa kudunga hao visu, kupiga watu risasi. It will not happen under my watch. I will have slept on the job. Wale kule wanaiba ng'ombe, cattle, actually it is livestock rustling. It is not cattle rustling. A lot of property destroyed, wananchi wanakufa, maofisa wanakufa. Our strategy now is to target the loans. We are calling them livestock loans. And we shall engage Parliament so that such people, they are dealt with for committing a terrorist act. The president has pronounced himself on this. Kile mimi nasema, all of us, let us enjoy our existence. Yale mali umetafuta kwa bidii, tutachunga hiyo mali. Yeyote anajaribu kuingia kwa mfuko wako, anachukua wallet yako, uko na necklace umenunua ya dhahabu, anataka kuichukua, atapata cha mtema kuni. That is the message you are sending. As I take charge of the National Police Service, Honorable Chief Justice, criminals out there, please bear with me because you face it. We are not threatening anybody, but we are stating things as they are. Tunataka kusema ukweli. Twende mashambani tulime, kila mtu ashughulikie aso yake, lakini si mambo ya kusumbua wengine.